Migani ya Luanda Magere. Hapo kale katika jamii ya Waluo paliishi shujaa mmoja kwa jina la Luanda Magere. Luanda Magere alipendwa sana na Waluo kwa sababu aliwapigania kutokana na maadui wao. Maadui wa Waluo sana sana walikuwa Wanandi na ambao mara kwa mara waliweza kuwa na vita na kubeba mifugo kutoka kwa Waluo. Kila mara walipoenda vita, Waluo walishinda Wanandi. Wanandi wengi waliuawa na kujeruhiwa. Hakuna hata siku moja Waluo walishindwa. Wangeshindwaje na ilhali walikuwa na Luanda Magere, shujaa ambaye mwili wake ulikuwa umeundwa kwa jiwe. Mikuki na mishale haikuweza kuupenya mwili wa Luanda Magere. Ah, Wanandi wakafikiria. Walijua ikiwa Waluo walikuwa na Luanda Magere, hakuna hata siku moja wangewashinda. Basi wakaamua lazima watafute mbinu ya kumuangamiza Luanda Magere. Wakaamua kumuoza binti yao mmoja kwa Luanda. Hivyo basi Luanda akaoa binti mmoja kutoka kwa Wanandi. Siku moja Luanda akawa mgonjwa. Alipokuwa chumbani akamuagiza bibi yake kutafuta majani ili amtibu. Bibiye aliporudi na majani, Luanda alimuagiza kukata kivuli chake kwa wembe na kutia majani yale pale. Ah! Bibi yake Luanda Magere alishangazwa na maagizo yale, lakini akaamua kumtii mumewe. Ala! Alipokata kivuli, damu ilitoka kivulini. Alishangaa sana. Hapo akagundua siri ya Luanda Magere. Kumbe ndio maana mikuki haikuweza kumuumiza. Luanda angeumia tu ikiwa kivuli chake kingeumizwa, na ndiposa hata kumtibu ilifaa kivuli chake kitibiwe. Usiku huo yule binti wa Wanandi hakulala huko. Alifunga safari kuelekea kwao. Aliwafahamisha Wanandi kwa furaha siri ile ya Luanda Magere. Siku ya vita ilipofika, Wanandi hawakuwa na haja na mwili wa Luanda Magere. Walikichoma kivuli cha Luanda Magere. Luanda Magere alilia kwa uchungu na kuanguka chini. Akafa. Mwili wake uligeuka jiwe. Inaaminika kuwa hata wa leo mwili wa Luanda Magere upo pahali pale pale ulipoanguka ukilia. Watu wengi husafiri kwenda kuona Luanda Magere kwa jiwe maarufu The Crying Stone huko upande wa magharibi wa Kenya.